Mnamo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 9 alasiri katika ofisi za shirika la umeme TANESCO mkoa wa Arusha, jeshi la polisi mkoani hapa lilifanikiwa kuwakamata watu watatu ambao ni Gidson William, huyu ana miaka 26, mkazi wa Sombetini, Richard Frank ana miaka 20, mkazi wa Daraja Mbili na Godson Eric ana miaka 20, mkazi wa Mushono, wakijifanya kuwa ni watumishi wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Arusha. Watuhumiwa hao walikamatwa mara baada ya kupokea taarifa toka kwa raia wema kwamba wamekuwa wakijihusisha na kuwadanganya wananchi ambao wanahitaji huduma za kuunganishiwa umeme kuwa wao ni maafisa wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Arusha na kwamba wana uwezo kuwapatia huduma wanazohitaji kwa njia fupi au njia ya mkato. Ndipo timu ya makachero wa polisi wakishirikiana na maofisa wa shirika la umeme TANESCO waliweka mtego na kufanikisha kuwakamata watuhumiwa hao. Kutokana na tuhuma hizo, jeshi la polisi mkoani hapa tunaendelea kuwahoji watuhumiwa hao ili kupata mtandao mzima unaohusika na vitendo vya kitapeli katika ofisi za shirika la umeme TANESCO pamoja na ofisi nyingine za umma mkoani hapa. Pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua za kisheria. Natoa wito kwa wananchi kuzitumia ofisi na taasisi za umma ambazo zipo kwa ajili yao pindi wanapohitaji huduma yote ile. Hali hii itasaidia kuwakwepa walaghai ambao wanaweza kuwaingiza katika matatizo au hasara. Aidha, naendelea kuwaomba wananchi wa mkoa wa Arusha kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Arusha kwa kutoa taarifa mbalimbali.